Kuelekea mchezo namba 143 wa Ligi Kuu Kandanda nbcpremierleague Tanzania Bara kati ya Singida Fountain Gate na Waoka Mikate wa jiji la Dar es Salaam utakaopigwa hapo kesho tarehe 28 Aprili 2024 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kwa Singida Fountain Gate mara baada ya kuhamia rasmi jijini Mwanza. Leo umefanyika mkutano na waandishi wa habari kuelezea maandalizi ya mchezo huo. Kocha wa Singida Fountain Gate Nizar Khalfani amehakikisha kuibuka na ushindi katika mchezo huo licha ya kupata sare katika mchezo wao wa mwisho.
Mpaka kufikia hii mechi tuliocheza juzi, at least tumeona kuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kwa hiyo naamini ile mechi ya juzi watu wamepata nguvu kubwa sana, hata wachezaji wetu sisi pia tunaona kabisa wanaamini kwamba sasa hivi angalau timu iko vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi kipindi cha nyuma, kwa hiyo wanapambana kupata confidence, na tumecheza mechi tatu, tuseme nne at least, wana confidence sasa hivi. Naamini kesho mechi kubwa, na tumewasisitiza siku zote, unajua mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ana kiu ya kuonyesha kitu fulani kesho. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ndio utakuwa ushindi wetu wa kwanza kesho inshallah. Sasa hivi wako vizuri. Kwa mfano ukiangalia, kama umeangalia mechi ya Tabora, kama ulimwangalia Dickson, nadhani utakuwa umepata majibu sahihi ya swali lako ambalo umeniuliza, kwa sababu amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa vizuri na yeah, wana confidence ya kutosha. Kwa hiyo inshallah tusubiri kesho, tuombe Mungu, sio kila naamini mtafurahia.
Tumemaliza maandalizi salama asubuhi ya leo na wachezaji wako vizuri wote, hatuna majeruhi hata mmoja, na kila mtu ana shauku ya kucheza mechi ya kesho na confidence zipo za kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri tuone kesho inakuwaje, lakini wanajeshi wako vizuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi unapatikana. Nikasema kwanza naweza kusema tunashukuru tumekuja Mwanza na ilikuwa lazima tufanye hivyo kwa sababu tulitetereka nyuma kidogo na ilikuwa ni mechi ya kupata confidence kwa timu nzima na tulifanya vizuri, na naweza nikasema pia kesho inawezekana ikatokea hivyo hivyo pia tukashinda, kwa sababu tunataka kupata vizuri zaidi confidence kwenye uwanja nyumbani. Na naweza nikasema kikubwa wachezaji wangu pia walikuwa na morali ya kupata matokeo katika mechi ile iliyopita ya FA, na ndio maana unaona kucheza na Azam, tunawaheshimu Azam, sio timu ndogo, ni timu kubwa, tunawaheshimu. Kwa hiyo nafikiri kesho pia kuna kitu kingine kitatokea. Nimekwambia timu nzuri, Azam timu nzuri, tunawaheshimu. Nafikiri mara mwisho tumewafunga Mapinduzi, walitufunga mechi kwenye ngao ya jamii na mechi ya ligi, tumekutana nao Mapinduzi tukawafunga. Lakini kikubwa tunachohitaji mechi ya kesho ni ushindi, kwa sababu tunahitaji pointi 3 muhimu ili kujiweka vizuri zaidi kwenye msimamo. Kwa hiyo naweza nikasema kesho.
Kocha msaidizi wa Azam FC Bruno Ferry ameeleza maandalizi ya benchi la ufundi kwa upande wa Azam FC, nao wakiwa na kumbukumbu ya kupata sare kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Tanzania Prison.
To have a good organization, strong defensively. And when you will have the opportunity to score, you need because this is something is missing at the moment for us. Not against Tabora, because yes, that's what I said. At the moment, it's a little bit difficult for us, but play against this team in Zanzibar, so we know how they can play, we know the quality they have.
Kwa sasa hivi tunakuwa na kipindi kigumu. Ndiyo timu hii tulicheza nayo Zanzibar. Kwa hiyo tunajua ubora wa timu hii, hivyo lazima tuwe na maandalizi imara.
It's important against this kind of team to have a good organization, so to be strong defensively.
Kuzuia ni lazima ili tuweze kufunga. Ingawa tulikosa kufunga dhidi ya Tabora, sio sababu kwa sasa, kwa sababu tuna wachezaji wenye uwezo mzuri na ujasiri, hivyo tutafanya.
And when you will have the opportunity to score, you need to, because this is something is missing at the moment for us. Not and they need maybe now it can be a problem with confidence, so we will work on it.
Idi Selemani Nado ameweka bayana maandalizi kwa upande wa wachezaji kuelekea mchezo huo hapo kesho.
But first point.
Yapo vizuri, tumejiandaa vizuri, naamini Mungu akitujalia tunaweza tukatoa mchezo mzuri. Kama mchezaji inakupa morali nzuri kwa kuelekea mchezo wa kesho ili kuweza kucontinue kuendelea kufunga ili kuendelea kuipa pointi tatu timu yangu. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri sana. Natamani mchezo wa kesho ni kuisaidia timu yangu kuipa pointi tatu. Kupoteza mchezo au kutoa sare ni kitu ambacho mtu hupangi, ni kitu ambacho kinatokea, lakini kuna muda inakuwa inaumiza, lakini huwezi Huwezi kufanya kitu, inabidi tu urudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kama wachezaji tumeweza kukaa pamoja kujiuliza why tupo hivi. Kwa naamini kwa umoja wetu na kwa mbinu za mwalimu tunaenda kucheza na timu nzuri Singida. Kwa mwalimu mwenyewe anajua na sisi wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mungu atatujalia tunaweza tukapata pointi 3 katika mchezo wa kesho.